Pesa, hasa maisha tuliokuwa nayo Dar es Salaam hapa, jua linawaka sana, na Dar es Salaam kila kitu ni pesa. Dar es Salaam palivyo, maji ya kunywa ni pesa, hata feni ya kujipepea ni pesa, pakulala ni pesa. Maisha yamekuwa very expensive sana. Lakini wallahi, kama nilivyotangulia kusema kwenye khutba ya Ijumaa, bado hatujafanya maamuzi kumtumia Mtume Muhammad, na nina imani tutaondoka na faida kubwa kuliko waliotangulia. Tusemeni inshallah. Kuna njia 10 za uchumi. Kuna njia 10 za uchumi, na wanasema kwa nini vijana wa kileo hatuna fedha? Tunakosaje fedha? Na maisha yenyewe yanahitaji fedha. Na leo mwenye fedha ndo huonekana mtu, hata katika posa, hata kila kitu. Utakuta huku, hata huku mbele saa nyingine misikitini, kama kuna mtu hajasoma hana chochote, lakini utaona anapishwa pishwa huku. Allah asema almalu walbanuna zinatul hayatud dunya, mali na watoto ni pambo, zinampamba mtu. Inna dirhama wadananira fi kulli mawatina kullaha tuksir rajul mahabatan wa jamala. Fedha sehemu yoyote inamvika mtu uzuri na kuogopewa, hata awe mweusi, lakini kama ana fedha unamkuta anang'ara. Kwa hiyo fedha haipuuzwi kabisa. Asema fahuwa silahun liman arada qitala, fedha ni silaha kwa anayetaka kupigana. Huwezi kushindana na mwenye pesa. Kienda mahakamani mpaka mfagia mahakama kamnunua, au ukifika unafukuzwa wala husikilizwi. Wa huwa lisanun liman arada fasaha. Lakini fedha pia ni ulimi kwa anayetaka kuzungumza mazungumzo ya sawa. Alfurus, fedha. Mtume sallallahu alaihi wasallam ana imani na yakini kuliko mimi na wewe, lakini alipofika pale Madina akasema hatuwezi kufanya jambo bila ya mali, hatuna shule, hatuna mahospitali. Akaandaa jeshi la vita vya Badri. Makusudio makubwa, zile mali walizotunyang'anya tuzirudishe. Sasa tutapeana baadhi ya njia za uchumi ambazo ukizifanya inshallah utafanikiwa. Tusemeni inshallah. Wanasema miongoni mwa vitu vinavyosababisha sisi kukosa fedha, tataja viwili tu, nitavinasibisha na mchango wa leo. Na hebu subiri kwanza, usitoe hiyo pesa yako alafu utakuja kutoa baadaye. Cha kwanza kinachosababisha sisi kufeli katika maisha, kuacha kazi kabla ya kazi nyingine. Kazi ni mbaya ukiwa nayo, lakini ukiwa hunayo unaitamani. Wanasema hata kama kazi ni mbaya, usiwache kazi mpaka upate kazi nyingine. Hakikisha umeapply sehemu, lakini usiseme Wahindi hawa, Waarabu hawa, pesa yenyewe wanaotupa ndio hii, na ukaiba ndani yake. Wanasema hapana, Allah anatizama istidadi. Ile ile kazi yako ndogo ukaifanya kwa ufanisi na kwa kujituma na kwa muda, humkeri yule tajiri, utakuta Allah atakuchomoa pale, atakutafutia kazi nyingine. Lakini usiache kazi kabla hujapata kazi nyingine. Hata kama unalipwa 200, afadhali upate kidogo kuliko kukosa kabisa. Kuna mtu kaacha kazi miaka 10 mpaka leo hana kazi. Kuacha kazi ni siku moja tu, lakini kupata kazi kuna habari kubwa sana. Hili linasababisha. La pili, maisha ni siri, na hapa ndo nitatua tu, tuishie hili hili la pili. Maisha ni siri, maana ya siri ni password. Maisha yote ni siri, na siri ziko za sampuli mbili. Kuna asrar kulli wa ajzia wa ajza juz'i. Kuna siri zote anazijua Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia kuna siri ya mmoja mmoja, wewe na Allah basi. Ninavyozungumza hivi sasa una hata 100 mfukoni, unajua mwenyewe. Na umuhimu wa siri kucreate ulimwengu huu.
Allah anauendesha na siri nyingi. We siri yako ni ipi? Huna siri. Ndio maana unafeli mambo mengi. Ukijua umuhimu wa siri, hata Allah mwenyewe ana siri zake, kambania mpaka kipenzi chake Mtume Muhammad, hazijui wala malaika. Indahu mafatihul ghaib la ya'lamuha illa hu. Yeye ndo ana funguo nyingi za siri, hakuna anayezijua isipokuwa yeye. Siri, angalia, kuna siri kule kwa sura Luqman, indahu ilmu saa wa yunazzilu lghaith wa ya'lamu ma fil arham, mwisho wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamutu. Hizo ni siri. Yoyote hapa ajui atafia wapi. We ungekuwa unajua insha Allah uhai wako wa mwisho utafia Mbagala, we utakuja kwenda Mbagala we? She twende Mbagala maulidi, mbie we. Yani mimi nikifika pale inna lillah, hujui. Lakini kumbe ndio unapoenda kufa tena unaenda kwa bidii. Hii ni siri. Mtume sallallahu alaihi wasallama naye alikuwa na siri zake mpaka akamtafuta Hudhaifa al-Yaman amfichie siri. Usitoe hii siri. Siri zake alikuwa anazihifadhi siri za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nabii Ibrahim alimwamrisha mwanae Ismail amtaliki mke wake kwa sababu alikuwa hana siri. Baba ambaye siri zake hahifadhi wala siri za wenziwe, huyo hafai katika jamii. Lazima uwe na siri. E bwana, niulize chochote, lakini siri ya maisha yangu niachie. Uwe msiri. Si kila ukweli unafaa kusemwa. Basi ala ikhwatika, unaona hata Nabii Yusuf aliambiwa uwe na siri wa hii njozi yako hii, uwe msiri, usiseme. Hapa amani inatawala msikitini. Unajua kwa sababu gani? Kuna siri hapa. Pengine ulioswali naye mwanga hasa, lakini kwa sababu kuna siri unamuona kama wali wa Allah, huna hata wasiwasi naye. Tuna maradhi, kuna mwingine ana HIV, kuna mwingine ana TB, akikupumulia ni kosa. Kungekuwa hakuna siri, mngekimbiana msikitini. Kuna mwingine hajaja kuswali wala chochote, kaja kuiba viatu. Lakini ndio unaambia shekhe, panga safu, huna hata wasiwasi naye, mngemjua mapema. Kivumbi. Kuna mwingine ana bastola, ana pisto humu msikitini, lakini huna wasiwasi naye. Lakini ungemjua akili zikimluka huyu si balaa huyu. Lakini ndani yake kuna nini? Kuna siri. Sasa kuna siri watu wameshindwa kuijua. Siku moja, ngoja nikuoneshe mafanikio ya siri. Nimelala nyumbani, nichukulie mfano mimi. Kule nyumbani kuna IC imefungwa, vioo pengine ni tinted. Sasa baada ya kurudi nyumbani pale, joto sasa limepanda, imefikia muda maalum wa kuwasha IC. Sasa ukishawasha ile batani haiwezi kufanya isipokuwa kuna remote control, bonyeze ndio inaanza kufanya kiyoyozi hicho. Sasa imewashwa batani ile pale, ninapoweka remote siku zote haionekani. Sasa itakuwaje? Tukafungua drawer zote haionekani. Binua kitanda, binua makochi, remote haionekani. Kinachokuja ni kumkaripia mama watoto. Hivi si vitu vya kuchezea watoto. Sasa iko wapi? Mnabakia kusema tu kitu kisichosema bwana. Wewe hujachukua remote, wewe hujachukua remote. Hakuna, iko inakaaga hapa hapa. Basi kivumbi. Ikabidi sasa tulale kujipepea. Maana ukifungua dirisha mbu wote wanaingia. Mpaka asubuhi kibarua kikubwa namna hii. Mpaka kuna kucha. Huyo naenda zangu kazini. Mama watoto ana kitoto chake kidogo kidogo hivi kama cha miaka 2, akakambia njoo. Wewe remote hujaiona? Anasema nimeiona. Iko wapi? Njoo nikakuoneshe. Kumbe pale kwa dressing table ya mama yake kuna kopo la tishu. Sasa aliposhika remote ile akaendesha, mwisho kabisa akatumbukiza pale. Hatukuiona. Sasa nilivyorudi jioni, haya umeshaiona? Nimeiona. Kumbe huyu aliiweka hapa, iko wapi? Hii hapa. Sasa hapa ndo palipokuwa na siri hapa. Tukaichomoa hii, Tukawasha ta kiyoyozi mpaka asubuhi. Siri hiyo imetoboka. Na mambo mazuri yote, wallahi, mambo mazuri yote ni siri. Kwa sababu binadamu wana tabia ya kuyatafuta mambo mazuri. Nyote hapa mnatafuta biashara nzuri, mnatafuta kazi nzuri, nifanyeje ili nitoboe? Mambo mazuri yote siri. Hata hizi hela mtakazochangia msikitini, shekhe, zimehifadhiwa kwa siri. Yaani nyote mkezijua zinakaa mle, njoo la asiri kama utaziona, zinafichwa. Siri ipo ndani yake. Ndio maana hata protocol za kumtafuta mchumba unaambiwa ficha uchumba, tangaza ndoa. Unaweza ukatoa tu siri, da, hapo mtaani mpata kifaa kimoja cha Kizanzibari hatari, yani naoa. Shekhe woi, sio hasadi tu. Mtu asema si tunahangaika, kumbe hapa kuna mtoto namna hii. Hivyo hivyo katika wanawake wazuri wanaocheka vizuri, e bwana mke wangu, e bwana nimepata chombo. Mtu asema kumbe kuna mambo mazuri kwake. Siku mbili tatu unamkuta mke wake anatembea na rafiki yake. Umetoa siri. Sasa watu wengi wameshindwa kutambua siri ya mambo mawili, ya fungu la 10 la Allah pamoja na sadaka. Mabwana, hapa kuna siri nzito sana. Kuna siri imejificha. Sadaka ziko za aina mbili, Kuna zaka, lakini pia kuna sadaka. Zaka ni kodi yake Allah ambayo anaichukua kila mwaka, ni kiwango maalum, na usipoitoa anakuja kuichukua mali yako bila kiwango maalum. Hapa kuna siri moja kubwa sana, ili fungu la 10 la Mungu. Lakini sadaka ni amali ya khiari. Hii sadaka hujawekewa kiwango, isipokuwa tunaelezwa manjaa bihasanatin ashru amthaliha, atakayetoa jema moja Mwenyezi Mungu atampa 10 mfano yake. Wallahi nasema hivyo ndio ilivyo, na nitakuthibitishieni. Kuna msikiti unaitwa Nuru Mivinjeni kule Kiwalani, unalea mayatima pale. Nina muhadhara kila Jumapili, lakini pia kila Jumapili ni mchango wa mayatima. Siku hiyo nilipofika nikaambia Waislamu, ngojeni nituoneshe ufundi wake Allah. Atakayetoa moja Allah atampa 10. Hawa ni mayatima. Wallahi atakayetoa 1000 Allah atampa 10,000. Atakayetoa 10,000 atampa Allah 100,000. Nikaambia Waislamu tuanzeni kutoa. Nikawaambia mtu mmoja atoe laki. Akitoa laki Allah atampa ngapi? Milioni. Nikasema toa laki, na wallahi naapa usiporudishiwa hiyo pesa, tunakupa siku 3 tu, njoo undai mimi na kurudishia laki yako. Mimi nikatoa mfukoni, nikatoa 20,000. Nikaambia Waislamu, hapa mimi nitapewa ngapi? Wakanambia utapewa 200,000. Si ndio hivyo eh? Mzee mmoja wa kisharifu akaniambia wallahu yudhaifu man atakupa mara mbili utapata 400,000. Ikawa kama jokes. Nikamwambia imamu, wewe unatoa ngapi? Wewe unatoa ngapi? Kisha nikamwambia Waislamu, hizi zinakuja kweli na zikija hamna kuombana. Sawa, sawa, sawa. Kila mtu atoe, hamna kuombana, tushasema. Kila mmoja akatoa. Tukawa tunasema shekhe, wewe utapewa 200,000, wewe utapewa 100,000, wewe utapewa kadha. Angalia miujiza ya siri hii. Basi nikapanda gari nikaa naelekea airport usiku huo. Wakati naendesha gari, wallahi muda ule ule kukaa kuna dada mmoja ananipigia simu. Samani, wewe ni Sheikh Uthman? Nikamwambia ndio mimi. Mimi bwana nipo huku Maryland, nitaka unifanyie dua. Nikamwambia inshallah. Haya, tuma jina lako nitakufanyia. Sadaka yangu ngapi? Nikamwambia au utakachojaliwa. Lini? Nikamwambia ukiona mambo yako yamekaa sawa utatuma. Yaani nilikuwa busy na gari. Akanipigia, mimi nataka nitume sasa hivi. Huyu bwana nilokuwa naye akamwambia shekhe, msikilize. Pengine ni zile sadaka za msikiti hizo. Msikilize. Hatujafika airport. Ananipigia tena, ambia nishatuma shekhe. Nimetuma 400,000 ndani yake. He, 400,000, msubiri kidogo. Nikafungua kuangalia hivi 400,000. Nikasema Allah wa ajabu. Nikampigia simu imamu. Nikamwambia bwana, ya kwangu Allah shajibu.
Akanambia nikatie cha kwangu kabisa. Nikamwambia nilikwambia hamna kuombana. Kuombana hakuna. Kesho nikaenda na jambo lile. Msikiti unaitwa Takwa pale Bombom, Kiwalani hiyo. Wallahi nilipofika nikaambia Waislamu ushuhuda ule, wakatoa wengi sana. Mimi nikatoa shilingi 30,000. Na yakini hapo. Kesho nilivyoamka nikapata 600,000. 600,000. Nikasema masiara haya. Nikaenda msikiti unaitwa kwa Mama Chuchu. Nilipofika pale sasa kwa hasira nikatoa 60. Nikamwambia Waislamu napata ngapi? Mwingine milioni 2. Wallahi siku hiyo nikamka na milioni 3 keshi. Sallu ala nabii. Na hapa kila atakayetoa wallahi atapata hivyo hivyo. Fuatilia uone. Yani haipiti hata siku kadhaa. Yani lazima Allah atakurejeshea. Sasa ili jambo la sadaka lilivyo, shetani analionyesha zito, lakini hii wanawachuoni wanasema vijana wa kileo hatuna pesa kwa sababu kwanza hii siri ya kutoa sadaka hatujaijua. Kwanza ni khiari. La pili, likipita kapu utamkuta huyo mtu hiyo pesa anaotoa 100, 200, 500, 1000. Yaani ukimtizama ile shakhsia uvaaji wake unashangaa. Simu yake milioni 2, kanzu yake 200,000, lakini unakuta cheche cheche 100 100. Kwa namna hii hili fungu hili la sadaka bado siri yake haijafahamika. Mtafute mtu anayedili na lile fungu la zaka tu, uangalie mambo yake yalivyokuwa makubwa sana. Angalia makampuni makubwa, mpaka baadhi ya nchi ambazo si za Kiislamu zimetambua siri ya fungu la 10 la Allah. Kuna nchi zilizoendelea unakuta kila mwaka wanatenga zaka yao, wanasema hili fungu la zaka liende katika nchi za Afrika huko zikawatizame armala, wajane, maskini. Yani hizi nchi kwa ile ile zaka na kukosa kwao imani sahihi, Mungu anawazidishia. Vipi Muislamu mwenye kitabu chake? Angalia umuhimu wa kutoa. Watu wanaenda kutoa makanisani kwa zile dhana zao, kwa sababu kitendo cha kutoa ni kitendo kikubwa, Mungu anawazidishia. Ijumaa kama hii unakosaje we kumpa Allah sadaka 200,000, 100,000, 20,000? Tena sadaka yenyewe inaonesha kuna msikiti wa Allah, kiasi ambacho ukitoa sadaka hiyo utasababisha watu kuswali jamaa. Ukitoa sadaka hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam atafurahi sana kaburini, kama tulivyosema ndani ya sala. Ukitoa sadaka hiyo itakutengenezea maisha yako amma karibu, kwa muda mchache kabisa. Kwa hiyo kwa ajili ya hili tuweke nia. Mwenye shilingi 10,000 amwekee mbele ya Allah mambo yake. Mwenyezi Mungu, uwezo wangu ndio huu. Anayedaiwa kodi atoe 50,000 kesh. Allah atakupa mara hizo zote, na Mungu anazidisha mara tele mara tele. Hii ni siri, hii ni password, huku ni kufanikiwa kukubwa kabisa. Kwa hiyo tunasema mtu wa kwanza Sheikh akatoa shilingi 10,000, mimi natoa 20,000. Akitoa mtu 20, mimi natoa 30. Akitoa 30, mimi natoa 40. Tusemeni inshallah. Tunamwomba Allah, mtu wa kwanza alotoa, Allah aanze kumtangulizia mambo yake kabla ya sote. Semeni amin. Tunamwomba mtu wa pili atakayetoa, Allah amtengenezee, kama hana ndoa ampe ndoa, kama hana nyumba Allah ampe nyumba, kama amezungukwa na hasadi Mungu amuondoshee hasadi na amkinge na maradhi yote mabaya ya dunia. Haya, tunamwomba mtu wa tatu. Mtu wa pili nimejiombea mwenyewe, mtu wa tatu inshallah. Hapa kuna 100,000, ikiwa ziada kuna 200,000. Hapa kuna 200,000 au kuna 400,000. Na Mungu ni tajiri mkubwa kabisa. Hapa shekhe ana 100,000, semeni amin. Lakini tunamuomba Allah kila shilingi moja katika 10,000 iwe na baraka ya milioni 10, semeni amin. Hizi sadaka tunatembea, wallahi tunatembea. Kuna mambo matano nitakutajieni kama mtachangia, kadumu nayo shekhe. Kuna mambo matano, yani maisha ni siri tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam hii misikiti ameitumia kama ofisi za kuifikia jamii. Yani nikwambieni siri Waislamu, hii misikiti mtaiona ni majumba tu, nyie hamjawa makini na hii misikiti, lakini ndani ya msikiti ndio limetengenezwa jeshi.
Hizo sheria mnazosoma sijui ndoa nini, zote zimetengenezwa msikitini. Hijabul mar'a, stara ya wanawake, yote msikitini. Yaani msikiti ni kituo kikubwa ambacho kilitengeneza maisha ya Mtume Muhammad. Lugha fupi, katajirikia msikitini, maswahaba wametajirikia msikitini. Wembu angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam walivyofika tu ndani ya msikiti wa Madina, cha mwanzo ndani ya mji wa Madina, cha mwanzo kawaita maswahaba, akaambia cha kwanza, ili soko la Madina linamilikiwa na nani? Ambia hili la Mayahudi. Ambia fanyeni juu chini, tunalinunua sisi. Soko zima kama unavyoiona Kariakoo yote ikawa chini ya Waislamu. Abdurrahman bin Auf akalipa kodi yake akakatiwa kwake. Pia Abdurrahman bin Auf asili ya utajiri wake wapi? Msikitini. Sasa hii misikiti mkitulia nayo vizuri, hii misikiti nikupe siri, ndio inasababisha kama ni mufti, kama ni shekhe, kama ni nani, Ikulu, jeshini, wapi, Waislamu wote kote wanapita, sosi yake ni msikitini. Ila hii misikiti wewe umeichukulia kwa wasiwasi, kuna siri kubwa. Ila ndani ya msikiti nasema tena, humu mna V8, mna mabenzi, mna maghorofa, mna kila kitu katika hii misikiti, kwa sababu baraka zikitoka mbinguni zote hazishukii kwenye nyumba ya mtu, zinashukia msikitini. Au wenye maisha yote yameshukia msikitini, ndio yametoka nje huko, lakini zinashukia hapa, zinashukia hapa. Kwa hiyo lazima leo tuhamasishane sadaka, lakini tuambiane jinsi ya kuitumia misikiti. Tusemeni inshallah. Hapa tumepata watu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tupate wengine wa shilingi 10,000 10, tupate 10,000 10 inshallah. Tupateni 10,000 10, lakini nuiza 9, mpata watu 10, 11, 11, 12, 13, 14. Muislamu, yani njoo tulia nikupe siri ya msikiti. 14, 15, 15. Jazakallah khair. Inshallah, shukran. 16, 16. Ushatumia 10,000 ngapi? Malasafi shadidi, mwanamke wa haramu umempa mpaka laki. Leo fursa ya kufungua uchumi wako shilingi 10,000 tu inaweza ikatengeneza mambo. 20, 21, 22, 23, 24, 25. Mimi narudia tena, hii ni siri. Shetani hakai mbali. Yaani shetani lazima aje. Huko misikitini tushahamasishwa sana. Umehamasishwaje? Umehamasishwaje? Mimi ninayezungumza, wallahi kupitia hii misikiti shekhe, nimepiga hatua nyingi sana. Yaani ukinyang'anya tu kwamba basi we usiwe mtu wa msikiti, hiyo ngapi? 20 na ngapi? Ukinyang'anya msikiti umeniua. Umeniua. Namna hiyo kaka, namna hiyo kaka, umeniua. Narudia tena kusema, itoe tena kwa uchungu tena. Yule ambaye hana kitu pengine ndo akatoboa kuliko sisi wote. Mimi naamini sana katika siri ya sadaka. Yaani ione hivi hivi sadaka, ione hivi, ione hivi hivi sadaka. Haiwezekani bwana. Hii ni dini ya Allah kweli. Mtume kapigwa kupitia dini hii. Allah katuma safu timu ya mitume. Wengine wameondoka hawana meno, wametoweka hao. Leo kuna kituo cha Allah hapa, inatakiwa atangazwe Allah, si pombe, si kamari. Hapa nataka tufanye ibada kwa ajili ya Allah, alafu wewe una kigenge chako, ndoa yako inayumba, eti uje kusapoti jambo hili halafu usifungukiwe. Hili jambo halipo, na wala Allah hajakwambia hapa bwana, hili nikufungulie lazima utoe mpaka zifike milioni 10. Hilo kwa Allah alipo pale tu. Istajibu lillahi walirrasul idha daakum lima yuhyikum. Ukisikia tu mwito wa Allah na mtume, kimbia. Yani ukiitwa mwito wa Allah yenyewe ndio huu, imehamasishwa pale pale, nimeenda kutoa. Alafu sema hivi, kilichonsababisha kutoa, yule shekhe alisema Allah atafungua mambo yetu, na akasema manjaa bihasanatin ashru amthaliha, Na mambo yangu mimi nimeyatasadakia. Hii ni kafara yako Sheikh, hii ni kafara yako. Nitakwambia kitu kimoja, chukua silaha tano katika maisha yako popote ulipo. Hizi ni password, nakupa siri za mwisho kwa sababu umetoa sadaka. Tuseme ni inshallah. Nakupa mambo matano, alafu hii tuisindikize na dua fulani hivi, tusemeni inshallah. Wengine wasiokuwa na 10,000 wamalizie 5,000, 2,000. Hebu tujeni kwa mara moja ili niseme hili jambo alafu tutanyike. Tusemeni inshallah. Haya, tujeni mbio mbio, ndo uwezo wako. Hata 200 wewe itoe tu, ina kazi pia vile vile. Mwenzio katoa 10,000, unashindwaje 5,000 Muislamu? Ilete. Hebu leo shinda njaa kwamba lilikuwa hela yangu ya kula buku nimeenda kulitoa pale msikitini. Uone miujiza ya Allah. Shinda njaa leo uone miujiza yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna shekhe hapa ametoa 30,000, basi na mimi naongezea niwe sawa naye, kwa sababu ngojeni nikuonesheni ufundi wa Allah. Ule bwana akatoa 30 naongeza 2 ziwe 50 kwa sababu moja. Na safari ya kwenda Kenya Jumapili, nataka Allah anipe kama milioni 10, semeni inshallah. Kwa hiyo 50,000 Allah anaweza hawezi, lakini kuombana hamna. Sawa eh? Yaani wewe ukitaka njoo utoe. Sallu ala nabii. 50 hiyo. Nipigeni mahesabu hapo. Kwa 50 napata ngapi kwanza? Milioni 5. Kwa mara mbili 10. Inshallah nipate hizo 10 hizo. Kama hesabu ipo sawa sawa, kama ipo sawa niongeze ili nipate, lakini nataka 10, tuseme inshallah. Ila Mungu fundi, pengine zikawa 100 kabisa. Sallu ala nabii. Siku moja wakati napita